Januari 24 ya mwaka wa 2020, Chama cha Mapinduzi CCM kutoka nyumbani Tanzania, of course walikuwa na mazungumzo na kwa maana ya viongozi na watendaji wa chama cha jumuiya za wazazi, wanawake na vijana ngazi ya mkoa, wilaya, walikuwa katika mazungumzo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu John Pombe Magufuli ambaye ni rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Pombe Magufuli. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo viliweza kuzungumzwa katika eneo hilo, na ukipita pia kwenye Instagram account ya CCM Tanzania utakutana pia na sehemu ya wanasema zile, nafikiri ni nukuu kwa maana ya taarifa ya kutokea kwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Humphrey Polepole katika sehemu ya kile ambacho ameweza kukizungumza. Yes, mwezi Oktoba mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa ajili ya kuweza kutengeneza nafasi ya kutafuta kutoa ridhaa kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Though unajua watu watagombea, kwa hiyo either aendelee ama asiendelee. Lakini ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa kwenye page ya Chama cha Mapinduzi CCM, nafikiri unaweza ukakubaliana na mimi katika eneo hilo ambalo linaendelea kuwepo sasa hivi, kwa maana ya power ya uhitaji wa watu kuendelea kushuhudia huduma ya mheshimiwa ni mkubwa zaidi. That's how tunasubiri kusubiria huo uchaguzi mkuu mwaka wa 2020. E bana, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa manager wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Babu Tale, msanii manager pekee wa msanii wa muziki barani Afrika ambaye amefanikiwa kupata tuzo kwa maana ya clown ya kutosha kwenye sehemu ya huduma ambayo yeye alikuwa anaifanya. Babu Tale amechukua video clip ambayo inaonekana pia katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole akiuhanikiza umma wa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza katika mkutano uliofanyika Januari 24 wakiimba wimbo wa msanii wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, ikiwa ni sehemu ya ishara ya kukubali sehemu ya maudhui ambayo Diamond alikuwa ameyaimba kuwakilisha track yake hiyo ya Baba Lao, ambayo sasa hivi inaonekana kuwa inaendelea kuzungumza sana sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa bana, Babu Tale katika sehemu ya hiyo video clip ambayo inaonekana ni ku appreciate kama sio kuweza kutoa kongole la kutosha juu ya kazi ambayo inafanyika kutokea kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ameambatanisha na chapisho lifuatalo ambalo naomba niliwasilishe kwako wewe mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapo kwenye YouTube channel. Babu Tale ameandika, sio kila mtu kaumbiwa taaluma ama uwezo wa kushawishi au kuvumisha jambo. Hivyo waambieni kuwa kuna kufanya wimbo wa chama na kuna kufanya wimbo pendo wa chama. Sasa wenye kuvuma na ushawishi kila kona. Hii ilikuwa ni kama teaser tu ya kumsifu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini imekuwa ndio wimbo pendwa kwa wananchi wote wa Tanzania, na kila rais wetu atembeapo sehemu watu wamekuwa wakimuimbia ama kutamani kumkaribisha kwa wimbo huu hapo wa Baba Lao kutokea kwa Pride of Tanzania, na mzungumzia Diamond Platnumz. Sasa niwajuze tu kijana wenu Diamond Platnumz kaishamaliza album maalum kwa ajili ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Soon nitawaambia lini itakuwa hewani. Ila kama mjuavyo, hajui kutoa nyimbo, anatoa hits tu. Gerson Msigwa akawa tag hapo Polepole, akatagiwa pia naye CCM Tanzania, UVCCM aka hashtag the Black Godfather, Malengo Magufuli baba lao. Namuona pia waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amekuja ku comment kwenye Instagram account ya Babu Tale kwa hashtag Magufuli baba lao, then aka hashtag CCM chama lao, akaweka emoji ya nondo, yani kila kitu kiko barida, kila kitu kiko vizuri, ikiwa ni ishara ya kuendelea kupongeza sehemu ya harakati ambazo zinaendelea kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Oya, tags zimekuwa nyingi sana. Ukipita kwenye Instagram account ya Babu Tale amekuwa kama anatoa madongo hivi kwenda kwa watu ambao wanadai kuwa ni haters wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Babu Tale anasema sisi ndio homa yao na wao wenyewe wanajua, wala wewe usipate taabu ya kuhangaika na mapovu yao 2020. Bana, naomba nikukumbushe way back ilikuwa ni uchaguzi wa mwaka 2015 ambako msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alishiriki kwa zaidi ya asilimia 95 katika mchakato wa kampeni kwenye ishu ya uchaguzi wa pengine kuanikiza kwa Mheshimiwa Rais ambaye sasa hivi anamaliza awamu yake katika muda wa miaka 5 ya kwanza. Hapa namzungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa Diamond Platnumz inasemekana na ilikuwa confirmed kwamba alitoa wazo la, unajua ile hapa kazi tu, of course ile ni slogan kwa maana ya kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kampeni zake, na ndio ambayo ameitumia pia katika kurazimisha baadhi ya mambo mbalimbali kutokea katika miradi mbalimbali hasa katika serikali hii ya awamu ya 5 katika mwaka huu hapa wa 2020. Kwa hiyo support ya Diamond Platnumz kwenye masuala ya uchaguzi ni kubwa sana, na hiyo ilikuwa ni wish mara baada ya yeye kuweza kutoa wazo la ile slogan ya hapa kazi tu. Nafikiri utakuwa ushawahi kusikia hiyo story, namna ambavyo ilikuwa implemented na mwisho wa siku lile wazo likaonekana kuwa kubwa na likapatiwa dhamana ya kuweza kuwa verified na ikatumika kama ni kauli mbiu rasmi kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Unajua mtaani ukipita katika maeneo mbalimbali ambako viongozi wakifanya mikutano yao ya masuala ya kisiasa, reaction imekuwa ni kubwa sana. Sasa pale ambako hii track ya Baba Lao inapokuwa inasikika kutokea katika eneo hilo, na utakubaliana na mimi pia katika sehemu ya kile ambacho katibu wa uenezi wa katibu itikadi wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole mara baada ya kuweza kuushika umma ambao ulijitokeza kwenye masuala ya mkutano Januari 24 mwaka huu kuweza kuimba pamoja wimbo wa Baba Lao, na wote wale wakionekana kuwa ni watu wenye furaha, wenye shauku kubwa sana na sehemu ya track ambayo inazungumzwa. Ukiachana na track ya Magufuli ambayo Harmonize pia aliimba na inaonekana kufanya vizuri sana katika mwaka wa 2019, naomba nikwambie kitu kimoja. Hizi ni ishara nzuri sana kwenda kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na management yake ya WCB kwamba kuna kila dalili ya wimbo wa Baba Lao kutumika kama wimbo rasmi pengine wa kampeni katika mwaka huu hapa 2020 kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka wa 2020, kutokana na dalili za namna yote zile ambazo zinaonekana kutokea katika viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM. Si mara ya kwanza kusikia baadhi ya wabunge wakijirekodi short videos na kuweza kuizichapisha kwenye mitandao ya kijamii wakionekana kufurahia pamoja track ya Baba Lao kutoka kwa Diamond Platnumz. Even though sehemu ya taarifa kutokea kwa manager wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Babu Tale anasema hiyo ni teaser, yani hicho ni kipande kifupi tu cha kunogesha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, hasa katika eneo la kumsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Maana yake kunaweza kukawa kuna official track kutokea kwa Diamond Platnumz ambayo itakuwa imetengenezwa kwa ajili ya kumsifia Rais Magufuli kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020. Lakini ukijaribu kusimama pia kwenye eneo ya fakti hii, unajua the more watu wanavyopenda kitu wanatoa room pia ya kuendelea kukiruhusu kile kitu kiendelee kuishi katika fikra zao, yani every time, every moment, si ndio? Kama ambavyo hii track ya Baba Lao imeendelea kuwa ni miongoni mwa track ambazo zimekuwa ziko appreciated katika viongozi mtaani. Kwa hiyo the moment hapa ambayo inaonekana ni kuna kila dalili pia, ukiachana na hiyo track ambayo ameizungumza kwa maana ya manager wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz Babu Tale, ebane, huenda hapa mshikaji wetu Diamond Platnumz akala shavu la kutosha na hii track yake ya Baba Lao akaigeuza kwenda kuwa ni track rasmi ya kusifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuelekea katika mchakato wa uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka wa 2020. By the way, kama ni wazo ambao ulikuwa bado halijafika, kwa maana halijaongea kwa Diamond Platnumz, akipita hapa anaweza akachukua na akaangalia namna gani ya kuweza kulifanya, kwa sababu muziki nao ni biashara. I don't think so kama kuna namna yoyote ile ambayo management itakuwa imechelewa, yani inaonekana kuyumba ama kupepesuka, yani au kupeperuka kwa namna yoyote ile, hasa katika eneo La wao kuweza kubadilisha wimbo wa Baba Lao na kuwa ni wimbo rasmi wa kampeni katika mwaka wa 2020. Na nafikiri kitendo cha katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Humphrey Polepole kuanikiza umma, yani kushurutisha umma kuimba wimbo wa Baba Lao wa Diamond Platnumz, hii ni maana tosha kwamba kuna dalili zozote zile za huu kuwa wimbo rasmi wa kampeni kwa Mheshimiwa Rais na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi katika mwaka huu hapa wa 2020 kuelekea mwezi Oktoba mwaka huu hapa wa 2020. Kwako najua inaweza kuwa inaongea kitu kikubwa sana, na unafikiri kwa kiwango gani wimbo wa Baba Lao kutokea kwa Diamond Platnumz unastahili pia kuwa kama wimbo rasmi wa kampeni katika mwaka wa 2020? Na kwa mantiki hiyo sasa kutakuwa kuna vita kubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ambaye naye mara kadhaa amekuwa anaalikwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mara baada ya kuweza kubadilisha wimbo wake wa Kwangwaru kuwa wimbo rasmi wa Mheshimiwa Magufuli, yani wimbo ambao unamsifia Rais Magufuli kuanzia katika uchapazi wake wa kazi, miundombinu yake, namna ambavyo amejaribu kuitengeneza, lakini pia namna ambavyo amekuwa anasimamia weledi katika eneo la utendaji wa kazi. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukajaribu kutizama ushindani ambao utakuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuelekea katika mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020. Lakini sio tu hawa, of course Beka Flavour pia naye aliwahi kumwimbia pia Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, Nandy the African Princess, wasanii karibia zaidi ya asilimia 40 ya kibongobongo waliimba sana, na kwa sababu ndo msimu wake tutasikia nyimbo nyingi sana ambazo zitakuwa zina tanabai ama zina nadi kuhusiana na Mheshimiwa Rais ama Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni lengo tu la kusikilizia mchongo kwa ajili ya kushiriki katika mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka wa 2020. Oya, mimi naitwa Mpapuki, asante kwa kusubscribe. Usisahau pia kunifuata kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram @Mpapuki, na usisahau pia kusubscribe hapa kupitia kwenye YouTube channel yetu.